Shukran sana Winrose Mwangi kwa taarifa hiyo nzuri. Na Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa mjini Mombasa kwa ziara ya siku 5 ambapo atazindua huduma ya walinzi eneo la Pwani. Rais Uhuru Kenyatta amemteua Vincent Lonena kama mkurugenzi mkuu wa huduma ya walinzi. Lonena amekuwa akifanya kazi ya ulinzi kwa kipindi cha miaka 20 na pia kufanya kazi kama meneja wa maswala kuhusiana na matibabu kwa kipindi cha miezi 4. Huduma hiyo ya ulinzi eneo la Pwani ilianzishwa mwaka wa 2018 na kuanza kufanya kazi rasmi mwezi wa Oktoba tarehe 22 baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuichapisha katika gazeti la Taifa. Lengo kuu la mkutano huo ni kujadili zaidi faida na matumizi ya rasilimali za bahari, mito pamoja na nyanzo vingine vya maji kwa faida za wananchi.
Ya watu watakaohudhuria zaidi ya 700, wajumbe wajumbe 7,000. Mbali na hayo ni kwamba pia kutakuwa mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tunaandaa kongamano la kukata na shoka. Litakuwa ni kongamano la kwanza kabisa ulimwenguni kuhusiana na udumishaji matumizi ya rasilimali za baharini na ustawi wa kiuchumi katika jengo la KICC, yani Sustainable Blue Economy Conference. Na kongamano hilo tunatarajia kwamba litakuwa na zaidi ya watu watakaohudhuria zaidi ya 700, wajumbe 7,000. Mbali na hayo ni kwamba pia kutakuwa tunazindua huduma ya walinzi wa baharini wanaofahamika kama Coast Guards. Na kama mnavyofahamu ni kwamba pia walinzi hawa sio kuwa watakuwa wanazinduliwa kwa mfano tu kuzinduliwa tu, lakini ni kusema kwamba ni mojawapo ya mikakati ya matumizi ya rasilimali za baharini kwa ustawi wa uchumi. Na Rais Uhuru Kenyatta atakapokuwa hapa atakuwa anazindua rasmi kikosi hicho cha walinzi wa baharini. Na ni huduma hiyo ambayo itaweza kuwajibika kisheria ili kusimamia na kutekeleza sheria za nchi na kulinda maeneo ya mipaka na maji ya nchi.